Ujenzi wa barabara iliyokatika kutokana na mafuriko eneo la Kunduchi umefikia asilimia 80, ambapo sasa magari aina zote yanaruhusiwa kupita, huku kazi ya uwekaji mawe makubwa kwa ajili ya kuimarisha kingo za barabara hiyo ikiendelea.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule akizungumza wakati akiendelea kusimamia zoezi hilo amesema kazi inayoendelea ni pamoja na kuimarisha kingo zilizopo katika daraja hilo ambazo zilikumbwa na mafuriko, lakini pia shirika la umeme TANESCO kuweka nguzo kutokana na zilizokuwepo kupata madhara ya mafuriko.
Kama ambavyo tunaiona tayari magari yanapita, na sasa hivi asilimia 80 ya kazi zilizopaswa kufanyika zimeshakamilika. Kwa hiyo kazi inayoendelea ni za umaliziaji kwa maana ya mitaro na kuimarisha zaidi kingo za daraja ili mvua nyingine, maji mengine yakija, daraja hili lisiweze kuharibika. Kwa hiyo nitoe nafasi nishukuru sana kwa wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya pamoja na TANROADS. Kwa kweli vijana wao wamefanya kazi kubwa sana.
Wakati huo huo, wanafunzi 600 waliokuwa wakisoma katika shule ya awali na msingi Michael Urio iliyopo Kunduchi ambayo imezingirwa na maji yaliyotokana na mvua iliyonyesha siku mbili zilizopita wamehamishiwa katika madarasa ya shule ya msingi Kunduchi ambapo kesho wanaingia rasmi madarasani kuanza masomo.
Wakati tunatafuta jitihada za kudumu za kuondoa kabisa maji hapa na mvua ikinyesha maji yasikae, tukaona ni vyema kwa ajili ya usalama wa watoto na walimu, hasa tukiwa na tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia maji haya kuna sehemu hapa yanafika futi 2, ni mengi, na wapo watoto hapa wa awali. Tunaona hawa watoto tuwachukue tuwaweke kwenye shule jirani ya pale Tegeta ambayo ina madarasa 14 na yana viti na yamekamilika na ni shule mzuri.
Kwa nishukuru sana serikali kwa initiative ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba vijana ambao ni wanafunzi wanaendelea kupata masomo kuanzia kesho. Tutakuwa tumepumzika siku mbili tu kupisha hizi harakati, na wakati huo tunaendelea kufanya taratibu zingine ili kuona kwamba watoto hawakosi masomo.
Na kwa sababu vyumba vya madarasa vipo vya kutosha, matundu ya choo yapo ya kutosha, na mazingira yetu yanaruhusu kupokea au wanafunzi pamoja na stafu nzima ya walimu kwa ajili ya kuja kuwafundisha wale watoto.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.